Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya Alhamisi katika mwendelezo wa siku 70 za maombi. Nikukaribishe katika siku hii ya leo baada ya miujiza mikubwa ambayo Kristo jana ameitenda. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake na uweza wake ambao anazidi kuutenda katika maisha yetu. Siku ya leo tunatamani tena kuendelea na masomo haya. Tupo katika masomo maalum kwa ajili ya wagonjwa, huduma maalum kwa ajili ya wagonjwa. Na siku ya leo tunakumbushana. Jana nilizungumza habari nzima ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanapaswa pia kuonyeshwa ni wapi yafanyike. Sikiliza, Yesu alipokuwa Gethsemane pale, kuna maneno haya aliyazungumza. Baba, ikikupendeza kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Alizungumza na akatamka hitaji, utashi wake ulikuwa ni upi? Ilikuwa ikimpendeza Mungu asiyapitie mateso yale, ikimpendeza Mungu asiendelee, kama ni mgonjwa leo usiendelee kuugua. Nikumbushe hili, kuna magonjwa ambayo muovu shetani leo anawatupia watoto wake. Kataa ukubali. Kuna magonjwa ambayo sio mpango wa Mungu, ni magonjwa ambayo muovu anatamani leo kukujaribu wewe. Na ikiwa magonjwa kama hayo pia unapaswa kukemea kabisa. Sio siri nayo hii, ni jambo nyeti hili. Unapaswa kukemea na kumwambia Yesu, kwa ugonjwa huu, ikiwa ni mapenzi yako na kubali, lakini kama ni nguvu za giza ambazo zinajitukuza kupitia ugonjwa huu, hapana, hapana. Anasema Ellen G. White Player, anasema kurasa ule wa 235, katika kuwaombea wagonjwa tunapaswa kuomba kwamba ikiwa ni mapenzi ya Mungu basi waponywe wawe na afya. Lakini anasema, lakini ikiwa vinginevyo, kwamba awape neema yake ya kuwafariji na uwepo wake uwadumishe katika mateso yao. Awape neema basi ya kuwafariji, ikiwa sio kuwaponya. Ikiwa hauponi, kuna watu jana tumeomba nao, ikiwa hauponi leo tunaomba upewe neema, upewe neema ya kufarijiwa, upewe neema ya kupata amani katika moyo wako katikati ya maumivu ambayo ulionayo, ni salama zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, mtumishi mwenzangu, tukumbuke kuomba neema kwa Mungu juu ya wagonjwa ambao tunawaombea. Sio tu kuombaomba tu. Hapa tuombi kwa kukalili. Sio maombi ya kukalili haya, sio maombi ya kuigiza haya. Ni maombi ambayo yanapaswa kutolewa kwa unyenyekevu mkubwa mno. Siku ya leo, wewe mgonjwa unayenitazama, wewe mgonjwa mtarajiwa, uje uombe neema kwa Mungu ya kufarijiwa unapougua, ya kuwa na matumaini unapougua, ni salama zaidi. Na kupitia hivyo Yesu anashuka. Hivyo basi, katika mapenzi ya Mungu likumbukwe hili. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo yapo mema siku zote. Kwa Mungu mapenzi yake kwetu kwake ni mema siku zote, lakini kwetu ni maumivu. Baadhi ya mapenzi ya Mungu kwetu, kwa sababu ni binadamu, sisi tunaona ni maumivu. Ila nikumbushe, kwa Mungu mapenzi ya Mungu ni mema siku zote. Haijalishi unaugua nini, tukukumbushe hapa, nikukumbushe hapa, ikiwa umedhamiria kukaa kwa Kristo utapata neema. Utapata neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Utapata neema ya kufarijiwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi. Kumbuka kumshirikisha mwenzako, kumbuka kumtumia mwenzako somo hili pia anapolipata. Bwana akubariki sana.